Neno la Mungu inaitwa mbegu ya Mungu. Inasemaje neno, mtumishi?
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 8.
Luka Mtakatifu 8 mstari wa 11.
Biblia inazidi kusema aya 11. Neno la Mungu, pumzi ya Mungu ya kweli, inasema hivi: na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu,
Inasemaje, mtumishi? Na huo mfano maana yake ni hii. Amen. Mbegu ni neno la Mungu.
ni neno la Mungu.
Hiyo mshike vizuri. Kwa hivyo neno la Mungu inaitwa mbegu. Na wahubiri wa Injili, kila Mungu ametupatia ni mbegu za thamani. Neno la Mungu inaitwa mbegu, na sio mbegu tu, inaitwa mbegu ya thamani. Unaponisomea kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5, neno la Mungu inaitwa mbegu, na sio mbegu tu, inaitwa mbegu ya thamani. Na hii mbegu ya thamani Mungu ametupatia kama mhubiri wa Injili, tukapande ndani ya mioyo ya wanadamu iweze kumzalia matunda ambayo ni nyinyi kukomaa na kupelekwa mbinguni mkiwa mmeachana na dhambi. Inasemaje neno?
Kitabu cha Zaburi 136,
6 Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6.
Biblia inasema, neno la Mungu linasema, wapandao kwa machozi.
Amen. Wapandao kwa machozi. Neno la Mungu inapandwa kwa shida. Neno la Mungu inapandwa kwa shida. Tumesikia kitabu cha Luka 11 mstari ambao ni wa 8:11. Tumesikia mbegu ni neno la Mungu. Na hii mbegu, neno la Mungu ambao ni mbegu, inaitwa mbegu ya thamani, na ubiri wa Injili lazima ipande kupitia shida nyingi. Wanaipanda kupitia shida nyingi. Wanaanza jinyima usingizi, wanajinyima starehe. Neno inasema wapandao kwa rudia tena, wapandao kwa machozi.
Biblia inazidi kusema, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Amen. Endelea.
Inazidi kusema aya ya 6, ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Mstari wa 6 ndio. Tunaambiwa mtu anakwenda zake akilia,
azichukuapo mbegu za kupanda,
azichukuapo mbegu za kupanda,
hakika atarudi kwa kelele za furaha
hakika atarudi kwa kelele za furaha,
aichukuapo miganda yake.
aichukuapo miganda yake. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu linapandishwa na mbegu, na sisi wahubiri wa neno tunaitwa wakulima ama wapandaji wenye kupanda mbegu. Mbegu sio shilingi 310 kama vile watu walikuwa wamedanganywa na Kanyari. Mbegu ni neno la Mungu. Kitabu cha Luka 8 mstari wa 11. Na kazi yetu wahubiri ni kupanda neno la Mungu kwa mioyo ya watu kupitia kuihubiri. Hiyo mshike vizuri. Na neno hili la Mungu ikipandwa ndani ya moyo wa mwanadamu, maandiko yanasema inamzalia tabia mpya. Inamzalia mwenye dhambi tabia mpya. Nisomee Petro wa kwanza 1 mstari 23. Inasemaje neno?
Biblia inasema
Petro wa kwanza 1 mstari 23.
Petro wa kwanza 1 aya 13.
Aya 23.
Biblia inasema kitabu cha Petro wa kwanza 1,
Petro wa kwanza 1 mstari 23.
neno la Mungu linasema hivi.
Inasemaje, mtumishi?
Ya hapa tumefika wa kwanza 1:23.
Inasemaje neno?
Biblia inazidi kusema Petro 1:23
Inasemaje neno la Bwana?
inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Amen. Kwa hivyo wewe mkazi wa Embakasi, wakati umekubali neno la Mungu inapohubiriwa, hiyo neno inakubadilisha. Kubadilishwa kwa neno la Mungu huwa kunaitwa kuzaliwa. Kubadilishwa na neno la Mungu huwa kunaitwa kuzaliwa. Basi tunaambia mnazaliwa mara ya pili,
si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika,
si kwa mbegu inayoharibika, bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima.
kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele.
Amen, ambayo linadumu hata milele. Na tunaambiwa wanadamu anafaa akumbuke. Mimi na wewe tunafaa tukumbuke kama wanadamu sisi ni mbegu ambayo inaharibika. Leo unaweza kuwa na afya, kesho ulale pale kwa hospitali. Unaweza kuwa leo unapumua, kesho ulale kwa chumba cha kuhifadhi miili ya wafu ama mochari. Mbegu ya mwanadamu inaharibika, Hebu soma mstari 24.
Aya 24.
Mbegu ya mwanadamu inaharibika ambao ni mimi na wewe.
Biblia inasema,
Lakini neno la Mungu ambayo inabadilisha mwenye dhambi tabia yake ambayo kunaitwa kuzaliwa. Maandiko inasema hivi, soma mtumishi.
maana mwili wote ni kama majani,
Tunaambia maana mwili wake ni kama majani
na fahari yake yote ni kama ua la majani.
na fahari yake yote ni kama ua la majani.
Majani hukauka na ua lake hukauka,
Majani hukauka na ua lake hukauka, huanguka.
huanguka. Bali neno la Bwana, bali neno la Bwana hudumu hata milele.
Bali neno la Bwana, bali neno la Bwana, amen, hudumu hata milele.
Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Na neno hilo, amen, ni neno lile jema ambalo tunahubiria wapendwa. Kwa hivyo neno la Mungu huwa inafananishwa na mbegu, mbegu, na sio mbegu tu, ni mbegu ambayo iko hai. Tumesikia kwamba katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 mstari 24, maana mwili wote wa mwanadamu unafananishwa na majani na maua. Mwili wote wa mwanadamu unafananishwa na majani na maua. Yaani ikatuambia maua inanyauka na ua lake linaanguka, bali neno la Mungu linadumu milele. Na hilo neno ni habari hii njema ambayo tunahubiria. Jambo lingine ningependa kuweza kuelewa, tunapozungumzia neno la Mungu ambayo inayobadilisha mwenye dhambi, ni Yesu Kristo anahubiriwa. Maana Yesu Kristo huwa anaitwa neno la Mungu. Yesu Kristo huwa anaitwa neno la Mungu. Unaponisomea mtumishi kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 13. Kwa hivyo kuhubiriwa kwa neno la Mungu ni kuhubiriwa kwa Yesu Kristo. Narudia tena, kuhubiriwa kwa neno la Mungu ni kuhubiriwa kwa Yesu Kristo. Na ni Yesu Kristo kupitia neno anaingia ndani ya moyo wa mwanadamu, anambadilisha tabia yake kutoka kwa maisha ya dhambi hadi maisha ambayo ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na hiyo ndio kunaitwa kuzaliwa mara ya pili, ambapo bila kuzaliwa mara ya pili hakuna mtu atauona ufalme wa mbinguni. Inasemaje mtumishi?
Neno la Mungu linasema Ufunuo 19:13,
Kwa hivyo Yesu Kristo huwa anaitwa neno la Mungu.
naye amevikwa vazi lililochovya katika damu,
Tunaambiwa Yesu amevikwa vazi lililochovya katika damu,
na jina lake aitwa
na jina ambalo Yesu Kristo anaitwa, amen, Yesu anaitwa neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Kwa hivyo kuhubiriwa kwa neno la Mungu ni kuhubiriwa kwa Yesu Kristo. Kuhubiriwa kwa neno la Mungu ni kuhubiriwa kwa Yesu Kristo. Na tunaambia kwamba kwa nini Yesu Kristo aweze kuhubiriwa? Hakufai kuhubiriwa kitu kingine duniani isipokuwa neno la Mungu. Mwanadamu hawezi okolewa isipokuwa kupitia neno la Mungu. Sasa kuna jambo nataka muweze kushika hapa. Yesu Kristo huwa anaitwa neno la Mungu. Na tunaambia Yesu Kristo akiwa neno la Mungu angeweza kuokoa mwanadamu kabla hajafikia mwanadamu mahali alipo. Narudia tena, ili Yesu Kristo aweze kumwokoa mwanadamu ilibidi afanyike mwanadamu. Hiyo itakuwa tunaangalia, lakini nataka niweze kuigusia tunapoelekea kumalizia. Kuhubiriwa kwa neno la Mungu ni kuhubiriwa kwa Yesu Kristo. Nataka tusome hapa kitabu cha Ufunuo Yohana 19 mstari wa 13. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu. Hebu rudia tena hiyo andiko.
Neno la Mungu linasema, naye amevikwa vazi lililochovya katika damu,
Naye amevikwa vazi lililochovya katika damu,
na jina lake aitwa Neno la Mungu.
na jina lake aitwa neno la Mungu. Amen. Kwa hivyo Yesu Kristo huwa anaitwa neno la Mungu. Ufunuo Yohana 19 mstari wa 13. Na pia nisomee waraka wa Ibrania 4 mstari wa 12 na 14. Yesu Kristo huwa anaitwa neno la Mungu. Inasemaje?
Kitabu cha Waebrania 4
Mstari wa 12 na 14.
mstari
Yesu anaitwa neno la Mungu.
12 na 14. Biblia inasema, kitabu kinasema, maana neno la Mungu
Inasemaje Biblia? Tunaambia maana neno la Mungu, wapendwa, neno la Mungu linakuanga hai Tena neno la Mungu liko na nguvu,
li hai tena Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
ukatao kuwili,
Amen.
tena
Tena
lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho.
asante sana Bwana. Mstari wa 14 tusikie hiyo neno ni nani?
Aya 14 Biblia inasema,
Kwa hiyo tunaambia neno la Mungu liko hai, tena liko na nguvu, tena liko na uwezo. Hiyo mshike vizuri. Ukisoma mstari wa 14 tunaambia hiyo neno la Mungu ni Yesu Kristo kuhani mkuu.
Biblia inasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu
Tunaambia basi iwapo tunaye kuhani mkuu
aliyeingia katika mbingu,
aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu,
Yesu mwana wa Mungu, na tunayeshika sana maungamo yetu.
na tuyashike sana maungamo yetu. Amen.
Naam.
Kwa hivyo Yesu Kristo huyu anaitwa neno la Mungu. Wakati mwenye dhambi anapokea neno la Mungu kwa maisha yake, anakuanga amempokea Yesu Kristo. Nataka tushike jambo hilo. Mwanadamu anapokea neno la Mungu katika moyo wake, anakuanga amempokea Yesu Kristo. Tuta confirm wapi kwa maandiko? Sikiza hapa kwa makini. Nisomee kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza na mstari wa 14. Kwa hivyo hapana kupokea neno la Mungu ni kumpokea Yesu Kristo. Kukataa neno la Mungu ni kumkataa Yesu Kristo. Na kwa hivyo ni kusema tabia zetu haziwezi badilishwa kutoka katika maisha ya dhambi isipokuwa kupitia neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Inasemaje neno?
Yohana wa kwanza 4.
Yohana 1 mstari wa kwanza na wa 14.
Biblia inasema Yohana Mtakatifu 1.
Ya mstari ambao ni wa kwanza na wa 14.
Biblia inasema hivi:
Kwa hivyo wakati tunapokuwa tunazungumzia neno la Mungu, tunazungumzia Yesu Kristo.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Tunaambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu.
Mtumishi, naomba usome vile Biblia inasema.
Hivyo
Rudia tena Yohana 1:1.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno.
alikuwako kwa Mungu,
Rudia tena,
naye neno
rudia hiyo. Hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwako neno,
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno. Asa, hapana, hebu rudia tena.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Endelea. Naye neno. Amen. Asante sana. Kwa hiyo tunaambia pale mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu.
Ndiyo.
Kwa hivyo wacha tuulize basi, huyu neno la Mungu alifanyika nini ili aokoe wanadamu? 14.
Aya 14 Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
Naye neno alifanyika mwili akakaa miongoni mwa wanadamu.
nasi tukauona utukufu wake.
Amen. Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa neno akiwa na Mungu na alikuwa Mungu, lakini ili aweze kuokoa mwanadamu alifanyika mwili, alichukua ubinadamu.
Ndiyo.
Na ili kusema hakuna mwanadamu anaweza kuokolewa kutoka katika maisha ya dhambi isipokuwa kupitia neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ndiposa maandiko yanatuambia, inataka tuweze kusikiza kwa makini wapendwa. Hakuna mwanadamu anaweza kuokolewa isipokuwa kupitia neno la Mungu, na neno la Mungu inaitwa mbegu, inaitwa mbegu njema. Unaponisomea waraka wa Yohana wa kwanza 3, nisomee mstari wa 6. Tunaambiwa kila mtu atakayekubali neno la Mungu ambaye ni Yesu hatendi dhambi, sababu mbegu ya Mungu inakaa ndani yake. Mbegu ya Mungu tumesikia neno la Mungu na ni Yesu Kristo mwenyewe. Inasemaje neno?
Waraka wa Yohana wa kwanza
3 mstari wa 6 na pia soma 9.
Biblia inasema kila akaaye ndani yake
Kila mtu anayekaa ndani ya neno ambaye ni Yesu.
hatendi dhambi.
Kwa hivyo ni nini inaweza kuwezesha wewe na mimi tusitende dhambi? Ni kama atakubali neno la Mungu kwa mioyo yetu. Kwa hivyo kile kitu huwa kinafanya watu waishi maisha ya dhambi ni sababu amekataa neno la Mungu. Tarudia tena, kile kinafanya watu waishi maisha ya dhambi kinyume na muumba wao ni sababu amekataa neno la Mungu, na neno la Mungu tumesikia ni Yesu Kristo. Endelea.
Biblia inazidi kusema kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi
hakumuona yeye
hakumuona neno ambaye ni Yesu
wala hakumtambua.
wala hajamtambua Yesu.
Aya ya 8 Biblia inazidi kusema atendaye dhambi.
Nataka uende 9, nimekwambia unisomee mstari wa 6 na wa 9.
Aya ya 9 Biblia inasema samahani, kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
Hebu sikizeni siri wapendwa, kuacha maisha ya dhambi. Kuacha maisha ya dhambi ni wakati neno la Mungu imekuja imehubiriwa hapa Embakasi, mkalipokea kwa moyo, na tumeona neno hili ni Yesu Kristo, na ndio tunaambia kwamba, rudia hiyo mstari wa 9,
kila mtu aliyezaliwa na Mungu
kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake
kwa sababu uzao wake ama mbegu yake inakaa ndani yake.
wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi
Amen. Wala hawezi kutenda dhambi.
kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amen. Huwezi endelea kuishi maisha ya dhambi wakati umezaliwa na neno la Mungu. Na hiyo ndiyo siri. Na tunaambiwa kwamba wale wote watapotea siku ya mwisho watapotea maana walikataa neno la Mungu, na hiyo neno la Mungu watakuta alikuwa ni Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana 12, nataka nisomee mstari wa 46, 47 na 48. Shikeni vizuri maneno hayo wapendwa. Mjue leo tuko tunafanya introduction ama utangulizi wa kusudi ya Mungu kutupatia Biblia, na vile tutakuwa tunaangalia mafundisho ya Biblia hatua baada ya hatua tukiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kitabu ni Yohana 12.
46 ikizungumzia neno la Mungu.
Biblia inazidi kusema katika aya 46,
Hebu sikia vile Yesu anasema wapendwa.
mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu,
Yesu amekuja. Yesu amekuja ili aweze kuwa nuru ya ulimwengu,
ili kila mtu aniaminie mimi
ili kila mtu amwaminie Yesu asikae gizani.
asikae gizani.
Shika vizuri, komea hapo kwanza.
Ndiyo
Naomba urudie tena.
Biblia inasema aya 46,
Sikizeni vile Yesu anatoa. Kumbuka tunaangalia kuhusu, tuko kwa utangulizi wa kuangalia kusudi ya Mungu kutupatia neno lake ambao ni Biblia. Soma mtumishi.
Biblia inasema Yohana 12 aya 46, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu.
Yesu anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu Kristo anaitwa nuru ya ulimwengu. Na ndiposa utakuja kuona ya kwamba kusudi ya kupeana kwa Biblia ni watu wamkubali Yesu. Wakubali Yesu ambaye ni neno wako hai, awaongoze kwa nuru. Hebu nisomee kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 tunapoelekea kumalizia. Inasemaje neno?
116.
119 mstari wa 105.
Biblia inasema aya ya 105, kitabu ni cha Zaburi 119.
Inasemaje mtumishi?
Neno la Mungu linasema, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu
Tunaambia neno la Mungu ni taa ya miguu yetu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia zetu. Amen.
Ndiyo
Ushike vizuri hiyo point. Kwa hivyo kitabu cha Yohana 12 mstari wa 46, Yesu anatuambia ulimwenguni ili awe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu amwaminie asikae gizani. Amen. Na tunaambia neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa hatua zetu. Sasa unaposoma Yohana 12:47, kuna jambo ambalo Yesu Kristo anatuelezea kuhusu yeye akiwa neno. Soma mtumishi, tunapoelekea kumalizia.
Biblia inasema, kitabu ni Yohana.
Yohana 12:47.
Biblia inasema
Hebu sikieni.
Katika aya ya 47 Biblia inasema,
Inasemaje mtumishi?
Inasema hivi: na mtu akiyasikia maneno yangu
Amen. Na mtu akiyasikia maneno ya Mungu, akiyasikia maneno ya Yesu Kristo,
asiyashike, mimi si mhukumu,
usiyashike. Yesu anasema hakuhukumu.
maana sikuja ili ni uhukumu ulimwengu,
Yesu hakuja ili ahukumu ulimwengu,
ila ni uokoe
ila Yesu alikuja ili uokoe Amen.
ulimwengu.
Na uokoe ulimwengu.
Naam.
Endelea mtumishi.
Okay, Biblia inazidi kusema aya 48, yeye anikataaye mimi,
Yule anayemkataa Yesu Kristo,
asiye yakubali maneno yangu,
asiyekubali maneno ya Mungu ya Yesu Kristo, anaye amhukumuye,
anaye amhukumuye, neno hilo nililolinena
neno lilo ambalo Yesu Kristo amelinena
ndilo litakalomhukumu
ndilo itakalomhukumu Amen.
siku ya mwisho. Naam.
Kwa hivyo siku ya mwisho watu watahukumiwa kwa kukataa Yesu kupitia kukataa neno lake. Kwa hiyo tunapokubali neno la Mungu tunakataa, tunapokea Yesu. Tunapokubali neno, tunamkubali Yesu ambaye ni mbegu ya hai, anatuzaa mara ya pili, ambayo ni kubadilisha tabia zetu kutoka katika maisha ya dhambi. Na ndiposa nataka niweze kumalizia na maandiko mawili kwa ajili ya muda. Unapolisomea kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari wa 46, inasema hivi: mwanadamu anapokataa neno la Mungu, anamkataa Yesu ambaye ni uzima wa milele. Ni kuonyesha ya kwamba yeye hataki uzima wa milele, anataka ishi maisha mamoja. Maisha mamoja. Maisha mamoja, wapendwa, ni ya dunia hii. Hatuwezi pata maisha ya milele isipokuwa kubali neno la Mungu inayodumu milele, inayotupatia uzima wa milele. Inasemaje mtumishi?
Matendo ya Mitume 13 aya
Aya ya 46.
Biblia inasema aya ya 46, neno la Mungu linasema,
Inasemaje mtumishi?
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakisema,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
ilikuwa ni lazima neno la Mungu linene kwenu kwanza,
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
lakini kwa kuwa mnalisukumilia mbali. Kwa hiyo tunaposukumilia mbali neno la Mungu wapendwa,
na kujiona nafsi zenu kuwa hamukustahili uzima wa milele,
na kujiona nafsi zenu ya kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni.
angalieni, twawageukia mataifa.
Asante sana. Kwa hivyo wakati mwanadamu anakataa neno la Mungu, anakuwa amemkataa Yesu Kristo na basi amekataa uzima wa milele. Lakini habari njema ni kwamba wale watu watakaoshika neno la Yesu, Yesu anaahidi ya kwamba hawataionja mauti ya milele. Nataka tumalizie na andiko ili tuweze kuomba. Yohana 8:51. Yohana 8:51. Tumalizie na hili andiko. Tutaendelea kujifunza mengi katika Bible study, wapendwa wa Mungu. Kwa hivyo nazidi kuwakaribisha, tafadhali fuatilia mafundisho haya, maana yanahusu uzima wako wa milele ama kupotea milele.
Biblia inasema, amin amin nawaambia,
Amin amin nawaambia,
mtu akilishika neno langu
mtu akilishika neno la Yesu Kristo hataona mauti milele.
hataona mauti milele. Naam.
Amen. Mtu akishika neno la Kristo hataona mauti milele. Ni neno la Yesu inatufanya tushinde dhambi. Ni neno la Yesu inatufanya tushinde shetani. Ni neno la Yesu inatufanya tutengeneze tabia ambazo zastahili kuingia mbinguni. Kwa hivyo nitafikia pale wapendwa kwa leo. Bwana aweze kubariki neno lake. Wacheni tuombe, tumalizie pale.
Amen.
Tuweze kuomba. Tuombe. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuja tena mbele yako masaa jioni ya leo njema, tukishukuru kwa utangulizi ambao tumekuwa nao, zaidi sana kuchunguza Biblia. Tukaona ndiyo kitabu cha msingi cha kutuelekeza katika njia za uzima, njia za wokovu, njia za haki, ili ukatukuzwe katika maisha yetu sisi ambao ni wanadamu. Tubariki na Roho wako Mtakatifu azidi kuelewa mafundisho yake, tukaishi kulingana nayo. Maana katika utangulizi tulisikia kwamba tukujua sana kupitia neno lako, Ayubu 22:21, ili tuweze kuwa na amani na basi mema ataweza kutukujia.
Ukatuambia tafadhali tupokee mafundisho ama maneno yanayotoka katika kinywa chako tuyaweke ndani ya mioyo yetu. Tusaidie Baba kutembea kwa nuru neno lako takatifu, zaidi sana wakati wa kufunga historia ulimwengu ambapo shetani amejaa ghadhabu nyingi na hasira, akijua wakati wake ni mchache, akitenda kazi ya kudanganya na kuangamiza na kupoteza. Tusaidie tujifiche katika neno lako. Bariki watu wako wa Embakasi, zidi kuwazidishia neema, ukatukuzwe katika maisha ya kila mmoja wetu, na ni katika jina tukufu ya Bwana ambaye ni Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Kwa hivyo Bwana wabariki wapendwa, tunapojiandaa kwa kipindi kijacho. Karibuni sana.
Kabla tuingie, tuweke introduction. Tuweke introduction.